Maeneo mengi sasa kimkoa tunaonekana tuko green. Kwa hiyo nijipongeze sana. Lakini sasa ukienda ukiidadavua ndani zaidi ukaenda kihalmashauri, ziko halmashauri bado zina red, na zile halmashauri zenye red ziende zikaboreshe hali zao, zikatengeneze mambo yao ili sote tuwe green. Hakuna raha nzuri kama wote tukifanya vizuri, tukipongezana, tunapongezana sote. Na akili inajengwa kuanzia kule utotoni. Sasa tukiwacha wanakula tu ovyo ovyo, hawali vizuri, ndio baadaye sasa watakuja kuleta matatizo kwenye nchi. Tunasema hatuna madaktari wazuri, hatuna mainjinia wazuri, ni kwa sababu hatukuangalia toka wanakula chakula walikuwa wanakulaje. Siku 1000 zile 1000 days zinatakiwa zizingatiwe toka mama akiwa tumboni, mtoto akiwa tumboni kwa mama mpaka anakuja kuzaliwa for the next 5 years pale. Mtoto huyu anakula nini? Na asile tu ili mradi kujaza tumbo. Awe anakula, tunajua kila anachokula hiki kinakwenda kufanya nini kwenye mwili wake. Mimi naomba ajenda hizi, na bahati nzuri sisi wote hapa ni wazazi au walezi, twendeni tukakomae na maeneo haya. Kwa maeneo hayo mmetamkwa Korogwe DC, Handeni DC, Lushoto. Hebu nendeni mkakaze buti kule. Kweli kabisa wewe unaitwa afisa lishe, alafu eneo lako watoto wana utapia mlo, wengine wana ukondefu. Hebu nendeni mkafanye kazi zenu mlizozisomea kule shule vizuri. Umekwenda umesoma kile ulichokisoma, sasa tukakipractice kwa wananchi kule. Ukienda pale jua kwamba nchi inakutegemea wewe, taifa linakutazama wewe utusaidie, lakini na Tanga na watoto wa Tanga tunakutegemea wewe. Kwa tutoke hapa tukiwa na hiyo nia, maanake penye nia pana, tutoke na nia nzuri ya kwenda kurekebisha mambo. Tumeelewana maafisa lishe wenzangu? Tafadhalini sana. Huku tunaonekana green maeneo mengi, lakini hizo halmashauri chache hizo zinatuharibia picha yetu. Mkataba huu nimesaini mimi na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisaini na wakuu wa mikoa wote, na mimi nikasaini na ma-DC wote. Itakuwa ni aibu tunapokwenda kufunga mwaka, mimi nakwenda kwa Mheshimiwa Rais naambiwa Korogwe DC, Handeni na Lushoto zimekuangusha. Hivi mnataka mimi nivae uso gani siku hiyo? Nendeni mkapange mikakati. Wakati mwingine hakuna ubaya kukopi kwa wenzako wanaofanya vizuri. Si ile dashboard mnaiona yote, unauliza mbona mimi mwenzangu mbona wewe unafanya vizuri? There is no shame, hakuna kitu cha aibu kujifunza kwa aliyefanya vizuri. Hakuna. Kwani ukishafanya vizuri nani atajua umeiga kutoka wapi? Si umeiga tu afu mambo yanaendelea. Kwa hiyo hebu tafuteni hizi halmashauri ambazo zimefanya vizuri, alafu mjifunze, alafu nendeni mkaimplement. Panapo majaliwa tukija kukutana tena hapa tena, ikifika nafikiri in the next, kabla ya kufunga mwaka, in the next quarter, nipate status ya Korogwe, Handeni na Lushoto, tuone shida ikoje, wamebadilika au hawajabadilika. Na kama hawajabadilika tutakwenda kuweka kambi maalum huko, lakini haipendezi bwana. Na nyinyi ndio eneo lenu la kitaaluma mmesomea hiyo. Nyinyi ndio watu wa nutrition, si ndio? Hey. Tumeelewana ndugu zangu eh? Kikao chetu hichi cha leo ni muhimu kwani kinawezesha viongozi wa wilaya na wataalamu kutoka ngazi za halmashauri kuweza kujadiliana na kuweka mikakati mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ya lishe. Lakini pia inatusaidia kukumbushana umuhimu wa kujumuisha afua zote muhimu za lishe na kuweka kama ni vipaumbele vyetu vinavyotekelezwa kupitia mipango na bajeti zetu na miongozo ya kitaifa. Ni dhahiri kuwa lishe bora katika jamii ni kichocheo cha maendeleo katika nyanja zote, kwa maana ya afya, kilimo, biashara, lakini pia uchumi. If you want to build a strong economy, ni lazima uwe na watu ambao wako ngangari vile vile. Sasa watu ngangari wanakuwaje? Lishe. Mwili haujengwi kwa tofali wala kwa simenti wala kwa mchanga. Mwili unajengwa kwa lishe. Na hivyo basi Ni muhimu kuendelea kufanya mambo yetu katika namna ambavyo itafanya nyanja hizi ziweze kufanikiwa kwa ufanisi. Kwa kipekee ni shukuru sekretarieti ya mkoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, kamati za lishe, viongozi wa chama katika kuongeza juhudi binafsi za kuhakikisha utekelezaji na usimamizi wa shughuli za lishe na kuzipa kipaumbele, kwani imedhihirisha kupungua matatizo ya utapiamlo katika mkoa wetu, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa hali ya lishe katika jamii ya Tanga imepungua. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza wakurugenzi wote wa halmashauri katika ile 1000 kwa kila mtoto. Hali sasa mzuri. Tumeweza kutoka 794 mwezi Julai mpaka Disemba 2022 hadi 1272 kutoka mwezi Januari mpaka Juni 2023. Kwa hiyo ukichukua average wastani, sasa tunasomeka 1272. Mwanzo kabla ya mimi sijaja hapa mlikuwa mnasomeka 794.3. Lakini Waswahili wanasema mgema akisifiwa msende mkalitia tembo maji. Wakurugenzi mpo, 1000 moja zile, hakuna kulegeza kamba. Tukishasonga mbele sasa, marufuku kurudi nyuma. Hivi ndio yako alisema nyuma mwiko, mbele kwa mbele. Tumeelewana wakurugenzi wenzangu? Ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma. Ziko tu halmashauri chache ambazo zinalegalega, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Lakini niwapongeze, maana mmepiga hatua, mmeonyesha uhai upo. The difference between the dead and the living, the living can make progress, lakini the dead cannot make progress. Kwa hiyo hapa niwapongeze, mmeupiga mwingi na muendelee kuupiga mwingi. Lakini pia asilimia matumizi ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua ya lishe imeongezeka kutoka 57.7 mwezi Julai hadi 96.79 mwezi Januari mpaka Juni 2023. Mambo mazuri kabisa. Na mimi shabaha yangu ni kuifikia hii 100. Yaani hakuna raha kama vile siku ile Mheshimiwa Rais anapita pale Dodoma, Tanga mnasomeka 100%. Safi kabisa, na kama ndio suti umevaa unatengeneza na tai yako fresh kabisa. Sio inatamkwa Tanga uko chini kabisa. Sasa unaona hata hayo unatafuta namna ya kuingia chini ya meza. Sasa hebu niambie, mwili kama wangu unaingiaje chini ya meza? Tuambizane ukweli bwana. Kwa hiyo wakurugenzi, nyinyi ni line of my defense, mkanisaidie mwenzenu nisiumbuke kule nikikaa na wakubwa wenzangu. Wewe unakaa na wakuu wa mikoa wenzako wanaona hali mikoa yao iko vizuri, wewe mkoa wako hali iko mbaya. Hapana.
Tuendelee pia
Kumshukuru
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Mheshimiwa Daktari
Daktari Samia Suluhu Hassan
kwa namna ambavyo ameendelea kusisitiza masuala
ameendelea masuala ya afya lishe kwa kuendelea kutenga kuboresha sekta ya afya na inayoendana na hayo.
na lishe, kutenga fedha za sekta ya afya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea kupitia fedha zinazowasilishwa katika mkoa wetu, tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya kuimarisha masuala ya afya likiwemo suala la lishe, na makundi ambayo yanastahili kupata huduma hizo zimeendelea kupatikana, hasa swala la utoaji wa matone ya vitamini A kwa watoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wetu wa Tanga masuala ya lishe yameendelea kuimarika siku hadi siku, na sisi wote ni mashahidi. Swala la utapiamlo limepungua, uzito mdogo limepungua, na hii yote ni kutokana na ushirikiano kati ya halmashauri na sisi viongozi wa mkoa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri zetu zimeendelea kutekeleza maelekezo na maagizo ya kuhakikisha kwamba wanatenga fedha Kwa ajili ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5, na wameendelea kufanya hivyo kwenye bajeti zao za halmashauri ambazo zinasaidia kuimarisha na kuboresha masuala ya lishe.